Mpokee wengine basi na ukapokee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika watu ambao walikuwa hawaamini, mimi ndo wa kwanza. Mpaka dadangu alikuja akaniambia, mdogo wangu, nenda akaniambia nenda kwa Dennis. Kwa sijui kwamba anaitwa baba. Akaniambia, nikamwambia, tangia lini Mchaga akawa nabii na wewe?
Ngoja nije nigonge.
Nikamwambia
Tangu lini jambo jema likatokea Nazareti, sio? Iko hivi, nabii akubariki nyumbani, akubariki kwenye mazingira, ni mpaka Yesu aondoke ndio watu wakaanza kusema kweli huyu alikuwa ni nani? Nabii. Tuendelee.
yaani hata sikai mbali, nakaa hapo. Nikasema huyu kakangu huyu unamjua, unaniambia ni nabii? Nikamwambia usinidanganye. Nikaa naenda huko ya kati huko.
Mitaa kati.
Nilipofika huko kwanza mchungaji nani nabii mwenyewe mkali. Yaani kwanza pale upati huduma mpaka nikamwambia ikabidi kule nako nikaa nakaa nyumbani nikasema siendi tena. Lakini dada ananiambia ndugu yangu twende pale. Nikamwambia kwa yule anayevaa kaptula sio tu. Kwa kweli naomba unisamehe baba. Kama sijakunenea vibaya naomba
Hakuna shida, hakuna shida. Huo ni ushuhuda.
Nikawa ninakuja hapa.
Sikiliza, nafanya hivyo kwa sababu watu hapa wanapenda kwa hivi. Nikianza kuvaa nguo ambazo ninazo ndani kuanzia mwanzo mpaka mwisho, siwezi nikarudia nyingine, na nitajijengea mazingira ya kuwa tofauti na watu wa hapa wote. Kwa hiyo wataniletea kitu ambacho sio kizuri. Afadhali waseme huyu anayevaa hivi. Kwa nini wanasema hivi? Ni kwa sababu ni utumishi ambao ninao. Lakini ingekuwa sio mtumishi wangekuwa marafiki, sio? Sasa mimi najaribu kukaa hivyo ili nifanane nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili siku akija kunijua kwa upande wa pili wamtukuze Mungu ambaye ninayemtumikia. Endelea mwanangu. Endelea.
Basi nikiwa hapo nyumbani nasikia wanapiga piga, wanaomba, mara nasikia hapo nyumbani hapo.
Kule chini unasikia? Unasikia?
Mara nasikia watu wanalia, mama ananiambia unasikia kwa msoi hapo? Watu wana mapepo hapo.
Unasikia basi naongea ukweli. Kila kinikuta siku hizi, ana si unanitania? Ananiambia yani Marinawe Keumba. Anaambia majina naumba. Wewe ni Makundi? Yaani umemaliza watoto wa mzee wote wamehamia kwako. Basi waruhusu basi haraka haraka waje unipike chakula. Ndio endelea.
Basi na mimi dada akawa ananisisitiza. Siku moja nikakutana na wewe ukaniambia, dada mbona huji kanisani? Nikamwambia nitakuja. Nikapita huyo. Dada yangu anasisitiza, ananiambia mdogo wangu twende. Nikamwambia nitaenda bwana. Siku moja sasa nikasema ngoja niende. Baada ya kushikwa nikasema ngoja niende.
Baada ya kushikwa.
Kwa kweli nilikuwa na maumivu makali sana, usingizi sipati. Alafu kawa ovyo ovyo tu. Ushajua.
Sawa sawa.
Nilipokuja mara ya kwanza kwa kweli sasa nilipata yale yani nilifurahishwa na yale mahubiri huku mambo ya madhabahu. Kwa kwenye madhabahu siku nilikuta mambo ya
Madhabahu unafundisha.
kuvunja madhabahu. Sasa tukaanza kuvunja madhabahu yale sijui ya nini yale tukavunja.
Mizimu ya Kichaga.
Nilifika nyumbani nilipigiwa simu na kakangu. Yaani ni mdogo katika ukoo. Alinieleza mambo mengi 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 mengi. Nikasema hii yale madhabahu tulikuwa tunafundishwa kumbe ni yenyewe hayo. Basi kumbe nikapata na tuendelee kuvunja madhabahu yale. Tukaendelea kuvunja. Nikatoka hapa nikapata usingizi mzuri, nilikuwa sipati usingizi, nikapata usingizi mzuri.
Ndio.
Basi nikasema kwa kweli nilikuwa nanena mabaya. Kwa hiyo naomba Mungu nisamehe. Sasa nikaanza kumuomba. Umesema nani anataka mwanangu awe mwanangu wa kiroho? Nisikie nikatoka mimi.
Ndio siku ukija mbio hapa. Ndio.
Basi kila nikaanza nasema Mungu nisamehe, nilimnenea vibaya.
Yaani isha kusamehe kabla Yesu hajaweka misingi ya dunia.
Amina, amina baba. Basi nikawa sasa na amani tena, yani nikikosa hapo najisikia vibaya kweli yani. Juzi nafika nyumbani baba anasema, mtoto ananiambia baba akasema hataki kusikia ukaenda pale. Nikasema sasa hapa nitafanyaje? Unaenda kanisa gani unarudi jioni? Kwa hiyo nikiamka naanza kupika kabisa, yani niaje nimepika ndo napika.
Hiyo ni nzuri, ni hekima hiyo.
Kwa hiyo sasa juzi nikachukua maji huko ninakofanyia shughuli zangu huko.
Nakumbuka uliniambia.
Nilipofika kule, nilipofika kitu cha kwanza tu sijafungua hata biashara zangu.
Ukanyunyiza.
Licha kunyunyiza.
Ndio.
Nikaambiwa, wananitaka anti, anti kuna habari kilichotokea kijijini kwetu leo? Nikaambia hapana. Wakaniambia nini? Wakaniambia kuna watu leo wamekuja kama mapepo, wamepisha hodi kutoka hawaoni mtu. Alafu anataka kutoka mwingine ananyosha kuja ni jitu lirefu lenye mikono mirefu.
Refu kabisa hivi jeupe.
Sawa.
Kwa hiyo mpaka ile nyumba akahama. Nikamwambia mnahamaje? Wakati mimi na zile stika yangu zile stika zangu zile.
Sawa.
Nimeziandika
Ambazo zinawakilisha sura ya Yesu.
Nikamwambia mimi na nabii wangu ninaye ninakuabudu, nina maji. Kwa hiyo mtu kama akakimbia mwambieni arudi, ninampa maji akanyunyize.
Safi sana. Ndio.
Nikampa yale maji. Akaenda kunyunyiza kwake, nikamwambia na kitu kuchanga naogopa, anasema kitachukuliwa sijui. Nikamwambia akapake maji hayo.
Hiyo ndio imani.
Basi akachukua yale maji mpaka leo wale watu wamerudi nyumbani.
Wamerudi nyumbani, hakuna shida. Sasa wewe ambao uko mahali hapa una witness shuhuda kubwa namna hii. Alafu anatokea ng'ombe fulani, sema ni ng'ombe. Alafu anakuconvince nyumbani kwako kwamba baba yako na mama yako hawakupendi, na wakati unauona upendo na wewe unakubali unahama nyumbani kwako, wewe si mpumbavu? Eti sister, kuna mtu anaweza kukutoa hapa? Wewe unasema wale jamani mzimu, hata ushike, hebu shika mama mkono wangu. Hii ni mkono. Hebu shika vizuri. Huu ni mguu. Yesu aliambia mimi jamani niangalieni sio mzimu. Mzimu hauwezi kuvaa nyama wala uli. Tena akawathibitisha na kula. Bwana Yesu asifiwe. Msidanganywe. Na nikwambie kitu, madhabahu kwa sababu ina nguvu sana.